Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni siku njema tena ambayo ameifanya Bwana, si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa rehema na huruma zake Mungu wa Eliya.
Ndio.
Tunapokuja mbele zake kwa moyo wa shukrani, moyo wa unyenyekevu. Haleluya.
Amen.
Sisi kila siku tunafanya utukufu hata utukufu, tunafanywa kuwa wapya kile tutapo leo. Yesu akasema ombeni bila kukoma. Haleluya.
Amen.
Jukumu la kuomba ni la kwetu, jukumu la kujibu ni la Mungu wa Eliya. Sisi kazi yetu ni kuomba.
Amina.
Maana anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona.
Amen.
Jukumu la kutafuta ni la kwako, jukumu la kuomba ni la kwako. Haleluya. Ni siku nyingine tena, siku ya kupendeza, siku nzuri aliyoifanya Bwana.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Andika somo letu, andika somo letu. Haleluya.
Amen.
Pokea mpenyo, pokea mpenyo leo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Pokea mpenyo leo. Haleluya.
Amen.
Sema ninapokea mpenyo leo
Ninapokea mpenyo leo juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu.
juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu. Inamisha niombe kwa ajili ya neno. Inamisha kichwa chako niombe kwa ajili ya neno. Mungu mzuri, Mungu Eliya, ninakuhimidi na kushukuru kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa siku njema hii ya leo ulioifanya na kuijua, Mtakatifu wa Israeli, kwa maana wewe ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza. Ninakutukuza Mtakatifu wa Israeli, wewe ni jana leo na hata milele, kwa maana wewe ni yeye yule jana leo na hata milele. Ulitenda kizazi kile, e Bwana, tenda na leo pia, e Mfalme, kwa maana Mungu lali wala usinzii, uchoki wala uzimii, e Bwana. Wewe upo na ulikuwepo na utakuja, Mtakatifu wa Israeli. Tazama mtu huyu anayeniangalia, tazama mtu huyu aliyetoa muda wake kwa ajili ya kunitazama. E Mungu, msaidie, mtetee na kumshindia. E Mungu, mpe kupenya, msaidie, mpe kupenya juu ya ndoa yake, mpe kupenya juu ya watoto wake, mpe kupenya juu ya masomo yake, mpe kupenya juu ya kazi ya mikono yake, mpe kupenya juu ya afya yake, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Namshukuru Mungu wa Eliya kwa uzuri wake, kwa wema na rehema zake, kwa maana yeye ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza, anastahili kuabudiwa na kuheshimiwa, kwa maana ndiye Baba wa ukweli. Haleluya. Yeye ni Baba wa ukweli, yeye ni Baba asiyebadilika, yeye ni Baba mwema. Anasema ikiwa ninyi waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni. Maanake tunajifunza kwamba Mungu ni baba yetu ila anaishi mbinguni. Haleluya.
Amen.
Mungu ni baba yangu ila anaishi mbinguni.
Amina.
Lakini Yesu Kristo anasema mkinipenda mkazishika amri zangu, mimi na baba yangu tutakuja kufanya makao kwako.
Amina. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Maanake Mungu anasema kaeni ndani mwangu nami ndani mwenu.
Ndio.
Maanake Mungu hii siku ya leo anahitaji akae ndani mwako. Wewe fungua moyo wako, fungua moyo wako, maana Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi latoka kwa Bwana.
Amen. Amina. Amen. Ndio.
Yaani majibu ya maombi yanatoka kwa Mungu wa Eliya, yeye aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ambaye amesema njoni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka, wenye kulemewa, nami nitawapumzisha.
Amina. Amen.
Yeye aliye pumziko la kweli, yeye aliye njia, kweli na uzima.
Amina. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Nitaanza na andiko la Mithali 27 mstari wa 17.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Chuma unoa chuma, ndivyo mtu aonavyo uso wa rafiki yake. Haleluya. Yesu Kristo anasema siwaiti tena watumwa, ila nawaita rafiki zangu.
Amen.
Hii siku ya leo tumekuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo ili apate kutunoa tena, ili yale ambayo alikuwa ametushinda tukavuke tena, yale ambayo alikuwa anatuzuia tukapenye tena.
Amina. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Pokea mpenyo kwa jina la Yesu. Pokea mpenyo kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea mpenyo juu ya afya yako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea mpenyo juu ya vipawa na karama zako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea mpenyo juu ya huduma yako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Hutakiwi kuogopa, kwa maana uliye naye ni mwenye nguvu.
Amen.
Yeye anayefanya njia pasipokuwa na njia.
Amina.
Hii siku ya leo anahitaji kukufanyia njia.
Amen. Amina.
Je, upo tayari?
Amen.
Haleluya!
Amina.
Waliokombolewa.
Yake. Yesu anasema siwaiti tena watumwa, bali nawaita rafiki zangu. Sisi ni marafiki wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Leo tumekuja kusikia, tumekuja kupewa njia, maana ndio njia, kweli na uzima.
Amen. Amina.
Yeye ndiye msaada wa kweli, yeye ndio kifuniko cha kweli, yeye ndiye mtetezi wa kweli, yeye ndiye mwamba imara.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Haleluya!
Amen.
Chuma unoa chuma, kumbe wewe ni chuma.
Ndio. Amen.
Acha kuogopa, acha kuogopa, acha kuogopa.
Amina. Amen. Amina.
Pokea njia mbele yako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea njia ya masomo yako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea njia ya ndoa yako kwa jina la Yesu. Pokea njia ya masomo yako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Mashetani wamekaa njiani hapo, wakasema mtu huyu hakika hapenyi. Wakatumia usemi kusema mtu huyu hakika atoboi. Nasema hivi, unapenya, unatoboa kimaisha, lazima utoboe kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen. Amina.
Acha kuogopa, acha kuhuzunika, acha kuhuzunika wewe, maana unaye Mungu Eliya, yeye anayejibu kwa moto.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Unaye Mungu Eliya, yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye uweza, yeye ni mwenye mamlaka, kwa maana ni jana, leo na hata milele.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Alifanya njia pasipokuwa na njia, hata jangwani alifanya njia, hata baharini alifanya njia.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Yeye ni yote katika yote.
Amina.
Yesu ndio njia, kweli na uzima. Leo tumekuja kuchukua njia zetu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Biblia inasema utakaolifunga duniani na mbinguni itakuwa limefungwa, utakaolifungua duniani na mbinguni itakuwa limefunguliwa. Haleluya! Nami leo ninafungua njia ya mafanikio yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Unajua hata mama mjamzito anahitaji njia.
Ndio.
Madaktari unasikia wanasema kwamba njia bado haijafunguka. Nasema leo njia yako ifunguke kwa jina la Yesu. Njia ya mafanikio ifunguke kwa jina la Yesu.
Amen.
Njia ya mafanikio ifunguke kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Utasikia tu mtu wa Mungu, niombee, njia haijafunguka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nami leo ninasema hicho kinachotakiwa kuzaliwa kwako kikazaliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Hicho kinachotakiwa kutokea kwako kikatokee kwa jina la Yesu.
Amina.
Hicho ambacho kimekusudiwa na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, nasema kikazaliwe kwa jina la Yesu, kikazaliwe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amina.
Hao wanaokuzuia usitoboe, hao wanaozuia usipenye, nasema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uweza, kwa damu yenye mamlaka, kwa damu ya mwanakondoo, ninawashinda watesi wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Tasoma kitabu cha Kutoka.
Ndio.
Kutoka.
Ndio.
Kutoka. Ukisikia kutoka ni kutoka.
Ndio.
Mwambie mwenzako toka basi.
Toka basi.
Leo utoke kimaisha.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! Mwambie na wewe utoke sasa kimaisha.
Amen. Na wewe utoke sasa kimaisha.
Haleluya.
Amen.
Kutoka sura 14 mstari nitaanzia wa 10.
Ndio. Ndio.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Hata Farao alipowakaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao na kutazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana. Wakaogopa sana. Yaani kama ukisikia mwisho wa mwezi au mwanzo wa mwaka kwamba ada za watoto zimefika, kodi ya nyumba imefika, unavyoogopaga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama ukisikia kipindi cha marejesho, wiki la marejesho au mwezi wa marejesho, unavyoogopaga.
Ndio. Ndio.
Wana wa Israeli wakaogopa. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo.
Leo Mungu wa Eliya anahitaji akufanyie wokovu kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Mungu wa Eliya anahitaji akufanyie wokovu kwa ajili ya afya yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana atawapigania ninyi, nani mtanyamaza kimya? Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nami leo ninasema endelea mbele kwenye biashara yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Endelea mbele kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Endelea mbele juu ya masomo yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe jiendeleze, acha kuogopa kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sura 22 nitaanzia mstari wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Basi Daudi akamwambia Bwana maneno haya ya wimbo huu siku ile Bwana alipomwokoa mikononi mwa adui zake zote na mkononi mwa Sauli. Nasema leo ukapenye katikati ya adui zako. Hadi wakati wengine wanalia, wewe unapenya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amina.
Nasema ukapenye kwa jina la Yesu. Pokea mpenyo kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi mashetani walisema mtu huyu hatatoboa.
Ndio.
Mimi nasema hivi, umeshatoboa
Ndio. Amen.
kimaisha, umeshatoboa.
Amina.
Natangaza mwisho kabla ya mwanzo kwa jina la Yesu juu ya maisha yako na juu ya familia yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Sema amina kubwa.
Amen.
Akasema, Bwana ndiye jabali langu na ngome yangu na mwokozi wangu, na Mungu wangu, Mungu mwamba wangu ninayemtumaini yeye, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu, mnara wangu na kimbilio langu na mwokozi wangu. Haleluya.
Amen.
Waniokoa na jeuri.
Ndio.
Nitamwita Bwana astahiliye kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Maana mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu, kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana, naam na kumlalamikia Mungu wangu. Ndipo nchi ilipotikisika na kutetemeka, misingi ya mbinguni ikasukasuka na kutikisika, kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Haleluya.
Amen.
Kukapanda moshi kutoka puani mwake, moto ukatoka kinywani mwake, ukala makaa yakawashwa nao. Alizinamisha mbingu akashuka, kukawa na giza kuu chini ya miguu yake. Akapanda juu ya makerubi, akaruka, naam aliruka juu kwa mbawa ya upepo. Akafanya giza kuwa hema zake za kumzunguka. Makusanyiko ya maji na mawingu makuu ya mbinguni. Toka mwangaza ulikuwa mbele zake, makaa ya moto yakawashwa. Bwana alipiga radi toka mbinguni. Haleluya, haleluya!
Amen.
Ni mwendo wa radi kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Ninaipua wote wanakuzidia njia, ninaipua kwa jina la Yesu.
Amina.
Pona kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Achia njia mtu huyo, achia upenye kwa jina la Yesu, achia toboe kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Kimaisha achia toboe, achia upenye kwa jina la Yesu, achia masomo yake, achia ndoa yake, achia afya yake, achia maisha yake kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uweza, kwa jina lenye mamlaka.
Ndio. Amen. Amina.
Ni mwendo wa radi, anatoka mwangaza ulikuwa mbele zake.
Amen. Amina. Ndio.
Bwana alipiga radi, nami leo kwa jina la Bwana wa majeshi, yeye ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi, kwa radi ya Bwana ninalipua kutesa.
Ndio. Amen. Amen.
Maana imeandikwa, jina la Bwana atapondwa toka juu mbinguni.
Ndio.
Bwana Mungu atapiga radi, nami napiga radi maadui zako wote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wote kwa jina la Yesu.
Amina.
Pua kabisa. Imeandikwa, nitawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Maana imeandikwa, enyi mataifa mnaofanya ghasia, kazeni viuno vyenu, maana mtavunjwa. Maana imeandikwa, nitawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi, nami nakamata fimbo ya chuma ninaponda kwa jina la Yesu. Achia maisha ya mtu huyo, achia masomo ya mtu huyo, achia baraka za mtu huyo, achia ndoa ya mtu huyo, achia afya ya mtu huyo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uweza, kwa jina lenye mamlaka, achia.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Ninamwaga moto kwenye kambi zenu zote, enye mashetani, wakuu wa anga, wakuu wa giza, falme zenu, mamlaka zenu zote, kazi zenu zote ninaziharibu Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umemwonea mtu huyu muda mrefu, huyu nani wewe unazuia mtu huyu asivuke? Huyu nani wewe Yordani? Huyu nani wewe bahari ya Shamu? Achia njia, mtu huyu apenye kwa jina la Yesu Kristo, juu ya ndoa yake, juu ya kazi ya mikono yake, juu ya afya yake, juu ya familia yake, achia apenye kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye uweza. Hii siku ya leo ninamwaga moto, ninabomoa bomoa kuta zote za kuzimu, kamba zote za kuzimu ninazikatakata, kamba zote za mauti kwa jina la Yesu Kristo. Ninavuruga, ninavuruga watenda kazi wote kutoka kuzimu, wenye wote maajenti na mawakala kwa jina la Yesu Kristo ninawateketeza, maana imeandikwa, nisizie upanga wangu kumwaga damu, nami nakamata upanga wa Roho Mtakatifu ambao neno la Mungu. Ninawachinja maadui wote wake, ninawachinja maadui wa ndoa yako, chinja maadui wa maisha yako, chinja maadui wa kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kupenya, pokea kuinuka tena, pokea kusonga mbele, pokea kufika unapotakiwa kufika kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Wamekuangusha mara nyingi, lakini neno moja tunalo kutoka kwa Bwana, anasema hata mwenye haki akianguka mara saba atainuka tena. Pokea kuinuka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea kuinuka juu ya masomo yako, pokea kuinuka juu ya watoto wako, pokea kuinuka kiuchumi, pokea kuinuka kwa afya, kwa jina la Yesu, kwa jina lenye mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Haijalishi wanafanya ghasia juu ya afya yako, haijalishi wanafanya ghasia juu ya watoto wako, tunaye Mungu mwenye nguvu anayejibu kwa moto.
Amen.
Ni nani aliye kama Bwana?
Amina.
Ni nani aliye kama ngome? Yesu Kristo ni mwamba imara. Yesu Kristo ni jiwe la pembeni, litakalomwangukia litamvunja upande upande, litakalomponda litamsaga tikitiki.
Amen. Amina.
Kwa jiwe la pembeni linaponda maadui zako wote kwa jina la Yesu Kristo. Piga chia mtu huyo. Ndio. Wamepigwa, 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 hawapo, hawapo, wamekwisha.
Wamepigwa kabisa. Wamepigwa kabisa. Wamepigwa kabisa. Hawapo kabisa.
Piga makofi, mmoja apige makofi na aseme amina kubwa.
Amen. Amen.
Haleluya! Na aliye dhaifu aseme nina nguvu.
Amen. Nguvu.
Tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Mara nyingi wamekunyang'anya nguvu zako, ndio maana unashindwa kusonga mbele.
Amen.
Mara nyingi wamekuonea, ndio maana umeshindwa kufika unapostahili kufika.
Ndio. Ndio.
Lakini leo nimekuletea habari njema, habari za kufunguliwa kwako, habari za kupenya kwako, habari za kukombolewa kwako, habari za kufanikiwa kwako.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Haleluya!
Amen.
Yeye ni mwenye uweza, yeye ni mwenye mamlaka, yeye ni mwenye nguvu, yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Baba ni mwaminifu. Ilifika kipindi ukisoma kitabu cha Yohana, Yohana sura 17, Yohana sura 17 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Ndio.
Nitaisoma kama ilivyoandikwa. Maneno hayo aliyasema Yesu Kristo, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe. Wakati umefika wa kutukuzwa wewe, ili kwa kupitia maisha yako hayo Mungu akatukuzwe, kwa kupitia masomo yako hayo Mungu akatukuzwe, kwa kupitia ndoa yako hiyo Mungu Elia akatukuzwe.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Saa imefika, wakati umewadia. Habari za kufunguliwa kwako, habari za kukombolewa kwako.
Amina. Amen.
Pokea mpenyo kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Pokea uzima wa milele kwa jina la Yesu. Pokea uzima wa milele kwa jina la Yesu, juu ya watoto wako, juu ya familia yako, juu ya watu wanaokuhusu.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Amen.
Pokea uzima wa milele kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Yesu Kristo ametumwa na Mungu Baba kuja kwako. Naye Yesu akasema, nami ninawatuma, nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili, na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Amen. Amina.
Haleluya!
Amen.
Pokea afya kwa ndoa yako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea afya kwa watoto wako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea afya kwa masomo yako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea haja ya moyo wako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Mungu alimtoa Yesu Kristo kwa ajili ya maisha yako. Alimtoa Yesu Kristo kwa ajili ya ndoa yako.
Amen. Amina.
Alimtoa Yesu Kristo kwa ajili ya afya yako. Ndio maana Yesu Kristo alipata aibu, alipigwa hadharani, alivuliwa nguo hadharani, alitemewa mate, alidharauliwa, alibebeshwa msalaba.
Amen. Amina. Amen. Ndio. Ndio.
Oh, neno la msalaba kwa wapoteao ni upuuzi, bali sisi kwetu ni nguvu za Mungu. Pokea nguvu ya kufika unapostahili kufika kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu, pokea nguvu ya kusoma neno kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu ya utoaji kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya ushuhudiaji kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu ya kusonga mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndio hukumu ya haki. Nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije akakemewa. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa ameyatenda katika Mungu wa Eliya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Umekuja leo kwenye nuru ya kwenye madhabahu ya utakaso. Pokea sasa hiyo nuru ya kupenya gizani kwa jina la Yesu. Pokea nuru ya kupenya gizani kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Penyo, penyo.
Ndio.
Tasoma kitabu cha Mithali, Mithali 30 mstari wa 4 na kuendelea.
Ndio. Ndio.
Mithali 30 kuanzia mstari wa 4. Ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake? Ani ni nani alikamata upepo kwa makonzi yake? Biblia neno konzi ni hivi. Haleluya.
Amen.
Kwa makonzi yake. Ni nani aliyefunga maji ndani ya nguo yake? Ni nani aliyefunga nguo ndani ya nguo yake? Haleluya.
Amen.
Nasema hivi, ukapenye kila mahali. Kama jinsi maji hauwezi kuyafunga kwenye nguo, lazima atapenya, na wewe ukapenye kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama jinsi hauwezi kukamata upepo, maadui zako asikukamate kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama jinsi upepo huo ukamatiki, na wewe usikamatike kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao ya hao wamwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu. Haleluya.
Amen.
Usiongeze neno katika maneno yake. Wewe ni mshindi kabla hujatungwa mimba, yaani kabla hujazaliwa wewe ni mshindi.
Amina.
Mungu alikukusudia.
Ndiyo.
Hiyo njia unayopita wewe, Mungu alikusudia upite.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hapo ulipo Mungu alikusudia wewe pita tu.
Amen.
Unajua kwenye kipindi Yusufu anapita gerezani.
Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Wakati anapita gerezani, watu wengine wanamcheka.
Ndiyo.
Wale watu walioota ndoto wale wawili, mmoja akamkamata akampiga, lakini mwingine akamwambia kesho utarudi mahali pako.
Ndiyo. Amen.
Haleluya.
Amina.
Yaani zile nyungo tatu, yani baada ya siku tatu utarudi mahali pako, lakini baada ya siku tatu utakatwa kichwa, utaning'inizwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Nami nasema leo baada ya siku tatu, ninamaanisha Alhamisi ya leo, Ijumaa kesho na Jumamosi, Jumapili maadui zako lazima wakatwe kichwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukija kwenye madhabahu utakaso usije peke yako, njoo na jirani yako ashiriki hizi baraka.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukiingia YouTube, ukiingia FB, yani share na wengine hizi baraka.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Maana mambo haya mawili nimeyaomba, usininyime matatu kabla sijafa. Uniondolee ubatili na uongo, nisiwe masikini wala tajiri. Haleluya. Daudi alisema siwe masikini wala siwe tajiri, Ndio maana Sulemani akawa tajiri.
Amen. Amina.
Ni kweli watu wanasema eti kwa Mungu ukiingia unafilisika, sio kweli. Haleluya.
Amen.
Haleluya wana wa Mungu.
Amina.
Haleluya wana wa ufalme.
Amen.
Haleluya wana wa madhabahu ya utakaso.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Emfuatilia matajiri wakubwa wa duniani.
Amina.
Tunamsogeza Ibrahimu hapo, tajiri. Tunamsogeza Israeli hapo, tajiri. Tunamsogeza Sulemani hapo, tajiri. Tunamsogeza Ayubu hapo, tajiri. Tunakusogeza wewe hapo, tajiri. Wakorintho wa pili 8:9, wewe ni tajiri.
Amen. Amina. Amina.
Tunakusogeza na wewe hapo, wewe ni tajiri kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unaondolewa batili na uongo. Usinipe umasikini wala utajiri. Mimi usinipe umasikini ila unipe utajiri kwa ajili ya kazi yako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na wewe pokea haja ya moyo wako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Usinilishe chakula kilicho kadri yangu, nisije nikashiba nikakukana, nikisema Bwana ni nani, wala siwe masikini sana, wala nisiwe masikini sana nikaiba. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Daudi anasema sio masikini sana akaiba. Kumbe wanaoiba waga ni masikini. Mungu akakupe hela kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akakupe hela kwa jina la Yesu, ili uache kumwibia zaka, ili uache kumwibia zabihu, ili uache kumwibia malimbuko kwa jina la Yesu.
Amina. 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 Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tasoma kitabu cha Waibrania.
Ndio.
Waibrania kitabu cha malaika.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hiki Waibrania ni kitabu cha malaika. Waibrania sura ya 4 mstari tanzia wa 12. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala kuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake. Lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Mambo yako yako kwa Mungu wa Eliya. Njoo yapokee kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Afya yako iko kwa Mungu wa Eliya. Njoo uchukue kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Ndoa yako iko kwa Mungu wa Eliya. Njoo uchukue kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Ndoa yako, watoto wako, familia yako iko kwa Mungu wa Eliya. Njoo uchukue kwa jina la Yesu. Moyo wako mzuri, njoo uchukue kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kutoka 1 mstari wa 19 mpaka 22.
Ndio. Ndio.
Kitabu cha Kutoka. Mwambie mwenzako Kutoka.
Kutoka.
Toka kwenye umaskini kwa jina la Yesu.
Amen.
Toka kwenye madeni kwa jina la Yesu.
Amen.
Toka kwenye magonjwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Toka kwenye kuonewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Toka huko gizani kwa jina la Yesu, ingia nuruni.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kutoka 1 mstari wa 19 mpaka 22.
Ndio. Ndio.
Huu ni mpenyo katika kuzaa. Wewe ambaye unahitaji uzao, naenda kukupa mpenyo wa kuzaa kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio. Amina.
Biashara yako ikazae kwa jina la Yesu.
Amen.
Biashara yako ikaongezeke kwa jina la Yesu. Miradi yako ikaongezeke kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Mifugo yako ikaongezeke kwa jina la Yesu.
Amen.
Watoto wako wakaongezeke kwa jina la Yesu.
Amina.
Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikia. Ukazae mapema kabla adui yako hajakusogelea, ukafanikiwe haraka kabla adui yako hajakukaribia.
Amen. Amen.
Haleluya! Pokea uzao wa kimungu kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Maana chochote kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
Ndio.
Hii siku ya leo maisha yako yakazaliwe, njia zako zikazaliwe, watoto wako wakazaliwe, mazuri yako yakazaliwe.
Amen. Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina.
Haleluya!
Amen.
Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, Na hao watu wakaongezeka sana. Mungu akakuongeze kwa jina la Yesu. Mungu akaongeze kanisa lako.
Amen.
Mungu akaongeze huduma yako.
Amina.
Mungu akaongeze familia yako.
Amen. Amina.
Mungu akaongeze mtaji wako. Mungu akaongeze afya yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Mungu akakuongeze kila unapoingia, Mungu akakuzidishe, maana imeandikwa, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani.
Amen. Amina. Amina. Amen. Ndio. Ndio.
Ukienda kwenye biashara unaongezeka, ukienda shambani unaongezeka.
Amen. Amina.
Pokea kuongezeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Napokea kwa jina la Yesu.
Ni kwa sababu ya wale wazalisha waliokuwa wakimcha Mungu. Mungu akupe wafanyakazi wazuri.
Amen. Amina.
Mungu akupe watumwa wazuri wakutumikie wewe kwa jina la Yesu, wakufanyie biashara wewe kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Haleluya, haleluya!
Amina. Amen.
Ndio, mwambie mwenzako ndio, ndio.
Ndio. Ndio.
Mwambie mwenzako Bwana akisema ndio, ni nani atakayepinga?
Bwana akisema ndio, ni nani atakayepinga?
Hayupo akupinga.
Hayupo akupinga.
Mungu Elia amesema ndio, ndio.
Amen. Amina.
Mungu Elia amesema ndio. Yaani sisi kwa Bwana waka tunahitaji neno moja tu, yani ndio.
Amen.
Ndio kwenye maisha, ndio kwenye maisha, ndio kwenye biashara, ndio.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Zaburi 103 mstari wa 3 mpaka wa 8. Zaburi 103. Hapa ni mwendo wa kula neno, ni mwendo wa kula neno.
Ndio.
Ni mwendo wa kula nini?
Neno.
Tunabukia gombo.
Amina.
Tunakula gombo la chuo. Yaani hapa ni mwendo wa kusoma Biblia.
Amen. Amina.
Haleluya!
Amen.
Maana neno ni Yesu Kristo.
Ndio.
Hapo mwanzo alikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu.
Ndio.
Huyo neno alikuwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani. Nuru ya Bwana ikang'ae kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo ni kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Ndio. Ndio.
Haleluya. Ninarudi sasa kwenye Zaburi 103 mstari wa 3 mpaka mstari wa 8.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Zaburi 103 mstari wa 3 mpaka wa 8. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako urejesha kama tai. Bwana ndiye afanyie mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Alimjulisha Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yake. Leo nakujulisha njia ya maisha yako. Njoo kwa Mungu wa Eliya kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Njia ya kukombolewa kwako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya! Kama jinsi alivyomjulisha Musa njia zake, Mungu wa Eliya akakujulisha njia zako na wewe leo kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio. Amen.
Njia ya kufanikiwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Unafanya biashara ni mwaka 15 hujafanikiwa. Nasema kuanzia leo toka kwenye biashara, tafuta biashara nyingine, utaona mafanikio kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Unakaa kwenye mkoa miaka 20 hakuna mabadiliko. Nakwambia leo ama kwenye huo mkoa nenda sehemu nyingine utafanikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ilimlazimu Ibrahimu atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili akabarikiwe. Na wewe unatoka nyumbani unakwenda kazini ili ufanikiwe.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Toka huko uje hapa kwenye madhabahu ya utakaso.
Amina.
Alimjulisha Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yake. Bwana amejaa huruma na neema, au ni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Haleluya.
Amen.
Zaburi 71 mstari wa kwanza mpaka wa 15.
Ndio. Ndio.
Zaburi 71 nitasoma kama ilivyoandikwa. Sisi kimbilio letu ni kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Zaburi 71 mstari wa kwanza mpaka 15. Nimekukimbilia Bwana nisiaibike milele, kwa haki yako niponye. Haleluya.
Amen.
Unitegee sikio lako niokoe, uwe kwangu mwamba makazi yangu.
Nitakakokwenda siku zote. Mungu amekuruhusu uende kwenye biashara. Mungu amekuruhusu uende ofisini ukafanye kazi.
Amen. Amina.
Mungu amekuruhusu uende kufanikiwa kwa jina la Yesu. Yeye ni mwamba, yeye ni ngome, yeye ni kifuniko, yeye ni mtetezi.
Amen.
Yeye ndio kila kitu chako kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Uwe kwangu mwamba makazi yangu. Nitakakokwenda siku zote umeamuru niokolewe. Yaani kokote utakakokwenda Mungu ameamuru uokolewe. Kokote utakakokwenda Mungu Eliya ameamuru uokolewe.
Amen. Amina.
Pokea kuokolewa kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea kuokolewa kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Ee Mungu wangu, uniponye mkononi mwa mkorofi, katika mkono wake mwovu mzalimu, maana ndiwe taraja langu. Ee Bwana wangu Yesu Kristo, Mungu wangu, Mungu wa Eliya, tumaini langu tokea ujana wangu, nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa kwangu. Ndiwe. Unajua kuna maandiko ukiyasoma waga ni matamu.
Ndio.
Kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa sana kwa mafundisho. Haleluya.
Amen.
Sikia mstari wa 6.
Ndio.
Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa kwangu.
Ndio.
Yaani siku ulipozaliwa kwenye wokovu ukaanza kumtegemea Mungu, ukaacha kumtegemea ndugu yako.
Amen.
Ndio maana akakwambia umeacha hayo, utakuwa umeokoka, utakuwa maskini.
Amina.
Nani alikwambia ukiokoka utakuwa maskini? Nani? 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 Sisi sio walokole, sisi tumeokoka.
Amen.
Tumeokolewa kutoka kwenye umasikini.
Amina.
Sisi sio wagonjwa, sisi ni wazima. Tumeokolewa kutoka kwenye magonjwa tukapelekwa uzima. Kwenye uzima, uzima, uzima wa afya, uzima wa ndoa, uzima wa watoto, uzima wa yote unayoyataka.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Chukua uzima wako.
Amina.
Chukua, pokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu uzima wako uliotoka pale msalabani siku ya leo.
Napokea kwa jina la Yesu. Amen.
Pokea uzima wako kwa jina la Yesu. Pokea ushindi wako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea kupenya kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pale msalabani Yesu alisema yamekwisha.
Amen.
Yamekwisha.
Kwisha.
Yamekwisha.
Kwisha.
Ndio. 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 Unasadiki hayo? Unasadiki hayo?
Amen.
Unasadiki?
Amina.
Unasadiki ya kwamba wewe ni mzima?
Amina. Amen.
Unasadiki ya kwamba sio maskini?
Amen.
Unasadiki ya kwamba sio mkia?
Amina. Amen.
Unasadiki ya kwamba sio wa chini?
Amina. Amen.
Unasadiki ya kwamba ni wa juu?
Amina.
Unasadiki ya kwamba ni kichwa?
Amen. Amina.
Unasadiki ya kwamba ni wa kwanza kuleta heshima kwenye familia yako?
Amen. Amina. Amen.
Amini sasa.
Amina.
Amini.
Amen.
Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa kwangu, ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu. Hani Mungu Eliya ndiye alikutoa kwenye tumbo la mama yako. Mungu Eliya akakutoa kwenye tumbo la mama yako. Yeye bajeti yako kwenye tumbo la mama yako, yeye ndiye aliyeweka mle ile bajeti kwamba utakula nini, utakunywa nini, kwa kupitia mama yako.
Amina.
Ulipotoka akaweka tena bajeti nyingine. Ndio maana Yesu akasema, Yesu akatukumbusha akasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe juu yangu mimi mtu wa Mungu na huyo anayenitazama hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe wanaotukosea. Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu tangu sasa na hata milele. Watu wote tuseme amen.
Amen.
Wewe ni mwenye uweza, mapenzi yako yakatimizwe juu ya mtu huyu siku ya leo. Mapenzi yako Bwana yakafunuliwe, yakadhihirishwe, yakaonekane. Mungu wa Eliya, waone jibu kwa moto. Tazama Mtakatifu wa Israeli, wewe ni yule jana leo na hata milele. Ni Mungu unaishi na kutawala, ni Mungu unayetosha, ni Mungu unayeweza, ni Mungu unayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Tumaini letu tumeliweka kwako e Bwana, maana umesema katika neno lako, kama milima ilivyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana alivyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Hayo matatizo yaliyokuzunguka kwa jina la Yesu leo ninayaondoa. Hiyo mikosi iliyokuzunguka kwa jina la Yesu leo ninaiondoa. Hayo madeni yaliyokuzunguka kwa jina la Yesu leo ninayaondoa. Hayo mateso yaliyokuzunguka kwa jina la Yesu leo ninayaondoa. Mata upanga Roho Mtakatifu, maana imeandikwa ziko kutemkia pale watu machinjioni. Teka kwa jina la Yesu, chinja mafahali wote wa kuleta mateso, chinja wote, chinja wote, chinja, teka, teka, teka kabisa. Achia ndoa mtu huyo, achia kazi ya mtu huyo, achia biashara mtu huyo, achia afya yake, achia watoto wake wasome kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uweza, kwa jina lenye mamlaka, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Mwanakondoo inawashinda enye wabaya wote, Wa mtu huyo, enye watesi wote wa mtu huyo, wote leo ninawaadhibu. Achia njia yake apate kupita salama, apate kuvuka salama. Yunani wa Yordani, achia mara moja, tindika mara moja. Yunani bahari ya Shamu, achia njia, mtu huyo apite pakavu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uweza, kwa jina lenye mamlaka, kwa damu ya Yesu Kristo ninamwaga moto kwenye njia zako zote, maana imeandikwa Yesu Kristo ndio njia, kweli na uzima. Yesu Kristo ni njia, kweli na uzima. Akafanyike njia juu ya baraka zako zikakujilia kwa jina la Yesu. Akafanyike njia juu ya watoto wako, akafanyike njia juu ya kundi lako kwa jina la Yesu. Akafanyike njia juu ya masomo yako. Yesu Kristo aliyefanya njia katika bahari ya Shamu, aliyefanya njia kwenye Yordani, akafanya njia kwako kwa jina la Yesu Kristo. Hao waliokaa njiani nami leo ninawang'oa, ninawang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uwezo, kwa damu ya Mwana-Kondoo ninamwaga moto kwenye njia yako na kusafishia njia. Pita, pita, pita kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, kwa msaada wa Mungu tutapatia jeshi, kwa msaada wa Mungu Eliya tunaruka ukuta, kuta zote za kichawi, kuta zote za kipepo, kuta zote za majini nazibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Bomoa zote, bomoa zote kwa jina la Yesu Kristo. Achia mtu huyo, achia penye, achia mtu huyo, achia penye kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote. Achia kazi ya mahali hapa, achia kazi ya mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Enyi wote mliojipanga ili kupambana na mtu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo, nami ninawakamata, ninawateka nyara, ninawateketeza kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, achimbaye shimo atadumbukia mwenyewe, ategee mtego utamnasa mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Nami leo ninakwambia wewe unayenitazama, kwa jina la Yesu Kristo, ninawakamata maadui zako, ninawateketeza kwa moto wa Mungu Eliya, ninawashushia moto, ninateketeza hizo tunguli zao, ninateketeza huo uchawi wao, ninateketeza huo uganga wao, ninateketeza huo ushirikina wao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uwezo, kwa jina lenye mamlaka, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye mamlaka, ninamwaga moto, ninamwaga moto kwa jina la Yesu Kristo. Pokea moto wa Mungu Eliya, pokea moto kwa ajili ya ndoa yako, pokea moto kwa ajili ya kazi ya mikono yako, pokea moto kwa ajili ya afya yako, pokea moto, pokea moto, pokea moto, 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 moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sauti ya Bwana juu yenu enyi mizimu wote, sauti ya Bwana juu yenu enyi wachawi wote, sauti ya Bwana juu yenu enyi waganga wote, sauti ya Bwana juu yenu enyi majini wote, sauti ya Bwana juu yenu enyi mashetani wote. Bwana leo nawakemea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye uwezo, kwa jina lenye mamlaka, kwa damu ya Mwana-Kondoo ninamfungua mtu huyo, nafungua tumbo lake, namfungua mtu huyo, nafungua maisha yake kwa jina la Yesu Kristo, ninafungua maono yake, ninafungua baraka zake kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kupenya kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Piga makofi kwa nguvu kwa ajili ya Mungu Eliya.
Amen.
Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Amina.
Amen.